Ndugu zangu, baada ya kusema hayo machache, naomba nitoe shukrani zangu za pekee sana. Kuna kipindi niliwaambia nimepata ujumbe wa kuonana na waziri mkuu kwa ajili ya kuomba kituo cha afya cha Isenye alichoahidi Mheshimiwa Waziri Mkuu kwenye kampeni yake akiwa Isenye. Mheshimiwa Gati na waheshimiwa wengine wote walikuwepo, lakini baada ya hapo kwa unyenyekevu mkubwa nilimuomba niunganishe niende Dodoma nikaonane na waziri mkuu kwa ajili ya kupeleka changamoto za kituo cha afya. Mheshimiwa Gati alifanya hivyo, aliniita Dodoma, aliniunganisha na waziri mkuu kwenye ofisi ndogo ya bunge, nikaongea na yeye, nikatoa mawazo yenu na ushauri wenu mliokuwa umetoa kwa ajili ya kituo cha afya. Mwenyezi Mungu ambariki sana. Nilikuwa nawaambia nimeenda Dodoma kumwona waziri mkuu, wengine wanasema uongo. Sasa aliyonipeleka leo ni huyu, alisababisha nikatoa shida zangu zote kwa niaba ya wananchi wa kata Isenye. Mungu ambariki shemeji yangu Mheshimiwa mbunge, uendelee kuwa hapo, uendelee kutusaidia. Nami niko nyuma yako, nitaendelea kukusaidia kama shemeji yako, lakini na mwakilishi mwema. Baada ya kusema hayo machache, naomba niseme, amesema niseme machache, naomba nimpe salamu zangu za pongezi sana kwa niaba ya wananchi wa kata Isenye. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa fedha nyingi sana za maendeleo katika kata hii. Tunao mradi mkubwa sana wa maji ambao una bilioni 1 na milioni 168. Mradi huu kwa hatua nzuri, uko katika hatua ya usambazaji wa bomba. Tenki lilishajengwa la lita 500,000 ambalo ni tenki kubwa katika wilaya ya Serengeti, halijawahi kupatikana, lakini Isenye lipo. CCM oye! Samia oye! Si mnapiga makofi jamani, hata mpigi makofi. Kutokana na tenki hilo tumepewa mashine mbili za kusukuma maji kupeleka pale, ambapo miradi mingine ina mashine moja. Kwa mradi awamu ya kwanza, Mheshimiwa Mbunge, mradi huo umekamilishwa, utakamilishwa Jiberekela, lakini bajeti ya serikali ambayo utekelezaji wake umeanza mwezi wa 7. Katika halmashauri ya wilaya Serengeti wamepitisha ukamilishaji wa mradi mwingine, na sisi mradi mwingine ni mradi wa kijiji cha Nyamisingisi. Wakati mbio za mwenge zimekuja, walionyesha ramani na Nyamisingisi itaendelea. Kwa hiyo hapa tulipo, Mheshimiwa Mbunge, tunasubiri fedha ziingie kwa ajili ya usambazaji wa maji kijiji cha Nyamisingisi na DP za unyweshaji wa maji 3. CCM oye! Nyamisingisi oye! Wataweza kweli? Kuna watu wako hapa wanapiga indicator, lakini nitakachokifanya juu yao hawataamini. CCM oye! Mheshimiwa Mbunge, tunayo zahanati ambayo sasa tulikuwa tumetenga eneo kwa ajili ya kujenga kituo cha afya ambacho tulimwomba waziri mkuu. Tumepata msaada wa milioni 289 kutoka TANAPA. Kwa hiyo itakuwa kama jengo la OPD kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya. Wananchi hao wa kata ya Isenye ni wengi. Katika halmashauri ya wilaya Serengeti, hii ndio kata ya pili kwa ukubwa katika wilaya hii. Kwa hiyo ina sifa na uhitaji mkubwa wa kituo cha afya. Watu hapo wakitaka kujifungua, kina mama wanapopata shida kwenda kufanyia operation wanaondoka kwenda Nata, wengine wanapoteza maisha kwa sababu ya umbali. Kwa hiyo tumeomba tupate kituo cha afya kikubwa kitakachoisimamia kata ya Isenye kuondoa safari na adha za wakina mama ambazo wanakwenda Nata kwa ajili ya kufanyia mahitaji makubwa. Kwa hiyo ndilo lengo letu kubwa na ndio mimi na wewe tunashughulikia, Mheshimiwa Mbunge. Lakini bado tuna nyumba nyingine za twin one, nimekuambia hapo TANAPA wameanza kujenga zahanati, tumekwisha sainiwa mkataba. Kuna nyumba moja inajengwa Nyamisingisi hapa ambayo kufikia mwezi wa 11 itakuwa inajengwa ya twin one, ina thamani ya milioni 150. Itajengwa mpaka na tanki la maji na kila kitu. Ramani nimeiona na utekelezaji unaendelea, mambo yanaenda. Kwa hiyo wale waliokuwa wanasema tumedanganywa nyumba tukaweka viashiria, naomba niseme sasa mambo yamekaa vizuri, mkandarasi amekwisha saini, isipokuwa na majengo 15, amekwisha anza majengo mengine na sasa anakuja kumalizia majengo matatu kanda hii, moja ilikuwa Iharara, Nyamisingisi pamoja na Kono. CCM oye! Nyamisingisi oye! Mheshimiwa Mbunge, utekelezaji mwingine uliokuwepo ni ujenzi wa choo ya kisasa. Tumejenga choo ambayo amekuelezea pale, ilikuwa ni choo ya kisasa, ni nzuri. Hiyo choo inaweza kudumu pale kwa karne moja, miaka 100. Jipigieni makofi watu wa Nyamisingisi. Ni choo nzuri ya kisasa itakayoweza kudumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, utekelezaji huo naona umekaa vizuri na mambo yanaendelea. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kutuletea choo hiyo kwa ajili ya ujenzi. Mheshimiwa, la mwisho lakini sio kwa umuhimu, Ila kwa wananchi wa Nyamisingisi hapa ni la umuhimu sana. Ni swala la umeme katika kitongoji hiki na senta hii na shule ya msingi Nyamisingisi. Mheshimiwa Mbunge, nimeshafanya juhudi binafsi, nimemleta meneja wa TANESCO wa wilaya, nilitembea naye mguu kwa mguu, tulipima, tulipata nguzo 36 na tukakubaliana kuweka transformer KV 100. Mchoro huo ukatengenezwa na ukaenda ukafika TANESCO makao makuu na ukawa umepitishwa. Kwa hiyo tulichokuwa tunasubiria ni kuruhusu fedha kwa ajili ya kuja utekelezaji wa mradi uendelee, na ndicho tulichokaa mpaka sasa tunasubiri. Mheshimiwa Mbunge, kwa kibali chako, kwa sababu unakwenda bungeni, naomba umuombe waziri wa TAMISEMI usisitize Nyamisingisi katika kitongoji hiki, waruhusu fedha zije kwa ajili ya kufunga umeme kitongoji hiki na wafaidi matunda ya CCM. CCM oye! Nyamisingisi oye! Na washukuru, wataweza kweli?
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo24 TV. Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.